Karibu.
Kwa jina naitwa Ziada Juma, ni mkazi wa Osunyai. Nimepata taarifa, mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nimeenda kwenye shughuli zangu, nilivyorudi ndo nikawa nimepata taarifa kwamba mbwa wangu kauawa kwenye eneo la kwa diwani. Ndo nilivyokuja nikaja nikamkuta mbwa kalala hapo, kapigwa risasi mbili, moja ya shingo na moja ya mguu wa kulia. Kwa kweli imeniuma sana, maana huyu ni mlinzi wa mtaa wetu huu wote tunapoishi hapa. Maana sio kwangu peke yangu, ni wa mlinzi pamoja na jamii. Kwenye ulinzi wote anatumika kuzunguka na walinzi wetu na anawasaidia kila jamii, sio kwangu peke yangu.
Sababu umesema kumpiga risasi ni
Japokuwa nilikuwa sipo kwenye hiyo sababu, wamesema alitaka kumshika paka. Sina uhakika kwa sababu huyu mbwa alikuwa na watoto na imesemekana mtoto mmoja ndo alimshika huyu mbwa akipigwa risasi. Kwa hiyo huyu mtoto angekuwepo angetusaidia
Sawa.
vizuri. Huyu mbwa alimkosea nini mpaka akamshikia akapigwa risasi?
Aliyempiga risasi ni nani? Na je, huyu mbwa una vibali vyote vya kumfuga kwa maana ya chanjo na nini?
Nina chanjo, nina vibali vyote kuanzia akiwa mdogo mpaka alipofikia sasa hivi.
nani amempiga risasi?
Aliyempiga risasi nimeambiwa anaitwa Papa.
Mna ugomvi naye au ni jirani yako?
Simjui, sina ugomvi naye, sijajua ni kwa sababu gani.
Sasa unachukua hatua gani sasa baada ya maaskari kukufanyia mahojiano, wamekuambia nini?
Hapo kamkatili, maana huyu sio mwanadamu alafu aongei. Hii ni kumkatili tu kama mnyama, sijaelewa amemkosea nini.
Utachukua hatua gani sasa?
Hatua nitakayechukua, atachukuliwa hatua tu za kisheria jinsi inavyohitajika. Kuna hatua za wanyama pia.
Sawa, tumeona polisi walikuwa wanaongea na walikuwa wanasema.
Polisi alikuwa anaongea na mimi, alikuwa ana shida yeye mwenyewe kaja kuangalia tukio, kudhibitisha, je, hili tukio limefanyika ni kweli, pamoja na mwenyekiti wangu yupo na jamii walionizunguka pia ni wakazi wa hapa na watoto pia wanaelewa mbwa ana urafiki na watu wote.
Kuna haja ya mtu kufyatua risasi hovyo? Sasa kama ni mbwa tu amemfyatulia hivi, je, binadamu mko salama kweli?
Binadamu hatuko salama, kwa sababu kama hatuko salama, kwa sababu kama anaweza kufyatua risasi mbele ya jamii, ilikuwa kwa sababu ya mbwa, anaweza akakulenga hata wewe.
Tena kwa nguvu, hatuko salama. Kwa majina anaitwa Samson Samuel Masaka. Nilikuwa napita zangu tu nakuja nyumbani, nikakutana na hili tukio hapa mtaani kwangu kwamba kuna mbwa amepigwa risasi mbili, moja imemkosa. Nikajaribu kuuliza watoto huku na huku, kweli watoto wameongea ukweli kuonesha kwamba jamaa amefanya kitendo ambacho sio sahihi na sio cha kawaida kwenye jamii ambayo inatuzunguka sisi. Ni sawa tuna silaha hata sisi tumezificha ndani, tuna nini, lakini sio kufanya kwa mbele ya wa jamii na watoto. Na uweze ukapiga risasi tu kwa sababu unayo risasi unaweza ukapiga. Hicho ni kitu ambacho hakihitajiki. Kwa hiyo hata sisi tunaomba jeshi la polisi, serikali na watu wengine kwamba hii tabia isijirudie. Sawa, eh? Hii tabia isijirudie kwa sababu ni jamii inatuzunguka, kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wazima. Huenda leo hii hiyo risasi ingemkosa mtu, ingempiga mtoto. Kuna mtoto yuko hapa alikuwa na Joshua yuko wapi? Kuna mtoto alikuwepo ambao alikuwa anasikia wamemshikia mbwa. Sasa je, hiyo risasi ingemkosa mbwa ikampiga mtoto ingekuwaje? Hebu tuangalieni jamii, tuangalieni vitu tunavyovimiliki na nini. Tupendane jamani.
Tunasema hivi, sisi tulikuwepo hapa hapa hivi vitu tulipo hapa mazingira haya ya. Sawa bwana. Tukasikia mlio wa risasi. Sawa eh? Tukajua labda ni toyo. Sawa. Baada ya kujua kama ni toyo, dakika kadhaa tukaona mbwa akatokeza hapa. Hivyo tokeza mbwa kama amekuja anavuja damu. Sawa bwana. Ndio watoto wakaja sawa, kwa wameongozana na mbwa huko, kapigwa risasi, kapigwa risasi.
Weka nani mic. So uliza watoto nani kampiga mbwa, anasema ni papa. Umeelewa eh? Ndio hicho ninachokifahamu sasa.
Na mmesikia risasi, milio ya risasi ngapi?
Sisi tulijua ni toyo. Eti bana, tumesikia milio ya risasi ngapi mliposikia hata na nyie?
Tatu. Risasi tatu zimepigwa.
Umesikia bana eh? Ndio tunachokifahamu hicho.
Kwa hiyo hapa kinaendelea nini baada ya hilo tukio?
Kinachoendelea hapa bwana sio sawa kwa kuua wanyama hivyo. Sawa, hata kama labda angekuwa kama labda kwa madai wanavyodai kwamba amekula paka, basi watu wamfuate mwenye mbwa, amwambie bwana, sema mbwa wako labda amkanilia mifugo yangu. Umeona eh? Ilikuwa sawa, lakini sasa kuja kumuua paka mbwa hivyo, haya basi umemuua basi mchukue basi kamfukie wewe. Sasa ukija kudondokea mazingira ya watu hapa kioza hapa itakuwaje?
Kwa majina naitwa Swalehe Juma Ibrahim, ni najitafutia riziki maeneo haya. Wakati nimekaa hapa tukasikia milio ya risasi mara tatu. Kijana ambaye nilikuwa niko naye hapa tukajadiliana, akasema itakuwa ni pikipiki zile za kushtua pa pa pa. Lakini kuja kushangaa dakika mbili mbwa alisota mpaka eneo la kijiwe chetu hapa. Kuwauliza watoto waliokuja nao ule mbwa wakati anasota, wakatuambia bwana amepigwa risasi. Kapigwa risasi na nani? Akasema amepigwa risasi na papa. Tukamwambia basi sawa. Kidogo dakika mbili papa akatoka na gari yake. Kwa hiyo sisi tunachosema jamani, tuombe vyombo vya usalama mtusaidie. Mtu kwa staili kama hii kweli tunaishi naye mtaani vipi? Watoto walikuwa ni wengi. Je, angezuru mtoto ingekuwaje? Anatuomba mtusaidie kwa hilo.
Asante. Jina langu ninaitwa Silas Rafael Kimbe, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Usunye. Nimepigiwa simu na mwananchi kwamba kuna bwana amepiga mbwa kwa silaha. Kwa hiyo nilipofika hapa ndo nimekuta umati huu wakiwa wanamwangalia na mbwa huyo hapo ambaye amepigwa risasi. Kwa hiyo zoezi ninalolifanya hapa ni kumtafuta daktari kuthibitisha hizo ni risasi ngapi huyo mbwa amepigwa, kwa sababu pia huyo mbwa ipo kwenye matibabu, lakini pia ni mbwa ambaye pia anatumika kwenye doria pia ya mtaa. Kwa hiyo sana mwenyewe kwa sababu ana vielelezo vyote vya matibabu ya mbwa. Sasa tunamtafuta daktari hapa sasa hivi, tunaenda kumtafuta daktari ili aje athibitishe huyu mbwa ni risasi ngapi amepigwa na nini baada ya kupigwa ile risasi ni nini kimeharibika mpaka kapelekea kifo cha mbwa huyo.
Huyo papa ni nani kama jina lake halisi na wananchi wake?
Jina lake halisi na shughuli za
Tunamfahamu sana kwa jina la nickname hilo la Papa, lakini wanaitwa Saiba, sio Swaiba. Mohamed mwenye heri kwa jinsi, lakini sisi tumeshamzoea kumfahamu kwa jina la Saiba au Papa.
shughuli zake.
Ni mtu wa Mererani, ni broker.
Kama mwenyekiti, ili umelichukuliaje? Alikuwa na haja yeye kupiga kiumbe kama hiki wakati kungekuwa labda na hatua, kuna utaratibu pia wa kuua wanyama kama nani na vitu kama hivyo.
Utaratibu upo wa kuua mnyama, sio kwa staili hiyo, lakini pia mnyama ana mwenyewe huyo. Kwa hiyo kama huyu mnyama aliingia kwenye eneo lake bila ridhaa yake, alipaswa kumuona mwenye mnyama. Huyu mnyama anatunzwa, yuko kwenye matunzo na matibabu yote. Kwa hiyo alipaswa kumuona mwenye mnyama, lakini pia kwa utaratibu waliotumia sio sawa kabisa kuua mnyama kwa staili hii.
Kuna haja sasa ya kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika, kwa sababu kama tu wameweza kumuua mnyama, je, kwa binadamu usalama wa wananchi ukoje?
Kwa silaha alionayo sasa tunaanza kupata mashaka na matumizi yake. Tunaona kama sasa hajajua hiyo silaha itumie kwa namna gani. Kwa hiyo tumeshawasiliana na vyombo husika vije vimuoji, vione pia uhalali wa yeye kumiliki hiyo silaha.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 06.